Dar es Salaam oye! Kawe oye! Mheshimiwa Keti Kamba, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi na wajumbe wa Central Committee pamoja na wajumbe wa NEC mlioko hapa, mzee wetu Dr. Bilali pamoja na Mama Bilali, wote wawili tunawashukuru sana kwa kuja. Mheshimiwa Makongoro Nyerere, mwakilishi wa familia ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Mheshimiwa Mama Kawawa, waheshimiwa viongozi wote mlioko katika hadhara hii, waheshimiwa viongozi wa dini, ninawashukuru sana kwa maombi na sala na dua zenu mnazozitoa kwangu, lakini mnazotoa kwa Watanzania wote. Asanteni sana. Tunajisikia faraja sana kila palipo na shughuli zetu za serikali zinapoungwa mkono na viongozi wa dini. Hii ni ishara nzuri kwa taifa hili, lakini ni ishara nzuri kwa taifa la Tanzania kwa ujumla. Waheshimiwa wagombea ubunge wa jimbo la Kinondoni na jimbo la Kawe pamoja na wagombea ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi katika maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam, waheshimiwa wagombea wenzangu wa udiwani katika maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam mlioko hapa, waheshimiwa wawakilishi wa Chama cha Mapinduzi katika jumuiya mbalimbali ambao mmehudhuria hapa ambazo zilitajwa na Mheshimiwa Polepole, waheshimiwa wasanii mliohudhuria hapa, waheshimiwa wananchi wote wa vyama vyote mliohudhuria katika mkutano huu mkubwa sana. Itoshe kusema tu kwamba kweli mahudhurio ya mkutano huu wa Kawe mmefunika kazi kweli kweli. Sikutegemea tena kweli kwamba leo patakuwa na watu wengi hivi. Ninajikuta nina deni kubwa kwa wanakawe na wanakinondoni na wana Dar es Salaam kwa ujumla kwa mahudhurio haya ambayo yanatisha kweli kweli. Asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana, na Mungu awabariki kwa mapenzi makubwa mnayoyaonyesha kwangu, lakini mnayoyaonyesha kwa taifa hili la Tanzania. Mungu akawabariki sana na akawajalie kwa mapenzi hayo makubwa. Ndugu zangu viongozi mlioko hapa, nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba wetu aliyetujalia uhai na kutuwezesha kuiona siku hii ya leo. Aidha, napenda kwa moyo wa dhati sana kuwashukuru sana wanakawe na wanakinondoni pamoja na wana Dar es Salaam kwa makaribisho mazuri sana katika kipindi chote nikiwa Dar es Salaam wakati ninafanya kampeni. Leo ninahitimisha kampeni zangu Dar es Salaam hapa Kawe. Kweli ninamaliza nikijua Dar es Salaam ni baba lao la mambo yote. Asanteni sana wanakawe. Nimekuja hapa Kawe kuomba kura. Hata hivyo, kama mnavyofahamu, leo ni siku ya kumbukizi ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa kawaida siku hii inaadhimishwa sambamba na sherehe za kuzima mwenge wa uhuru pamoja na kilele cha wiki ya vijana kitaifa.
Hata hivyo, mwaka huu kwa sababu ya mlipuko wa ugonjwa wa korona hatukukimbiza mwenge wetu wa uhuru. Na mniruhusu niseme mambo muhimu ambayo kwa kweli yatamzungumzia baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ndugu zangu wanakawe, wana Kinondoni na wana Dar es Salaam pamoja na Watanzania mnaonisikiliza, sisi Watanzania tuna mambo mengi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hivi majuzi ametuvusha kwenye janga kubwa la ugonjwa wa korona. Tunamshukuru sana Mungu. Lakini kama kuna jambo jingine kubwa tunalopaswa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, basi ni kumfanya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuzaliwa Tanzania. Tunapaswa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hilo. Kama mnavyofahamu, baba wa taifa Mwalimu Nyerere alikuwa mtu wa pekee sana, sio tu hapa Tanzania, lakini pia katika bara la Afrika na duniani kwa ujumla. Alikuwa kiongozi mahiri, alikuwa kiongozi shupavu, jasiri, mwenye maono, mwana mapinduzi, na alikuwa Mwafrika halisi, yani pan-Africanist. Vile vile baba wa taifa alikuwa kiongozi mpenda amani mmoja na aliyependa mshikamano, mtetezi wa wanyonge, na pia alikuwa mtu mwenye mvuto na ushawishi mkubwa ndani pamoja na nje ya mipaka ya nchi yetu. Katika kipindi cha uhai wake alifanya mambo mengi mazuri kwa nchi yetu ambayo yamebaki kuwa tunu kwa taifa letu, lakini pia amefanya mambo mengi kwa mataifa mengine, ikiwa ni pamoja na kukomboa baadhi ya mabara na nchi za Afrika zilizokuwa zikitawaliwa. Kwa msingi huo, leo tunapoadhimisha miaka 21 ya kuondoka kwake hapa duniani, naomba mniruhusu nitaje mambo matano ambayo baba wa taifa ametuachia kama taifa hapa Tanzania. Kuna nyakati baba wa taifa alikuwa tayari kuvunja uhusiano na mataifa makubwa yenye nguvu za kiuchumi na hata yenye nguvu za kijeshi kwa ajili ya kulinda uhuru na maslahi ya Tanzania. Kwa bahati nzuri, viongozi wote waliofuatia wa nchi yetu, ambao kwa bahati nzuri wote wametoka Chama cha Mapinduzi, Mzee Mwinyi, hayati Mzee Mkapa, Mzee Kikwete, waliendelea kusimamia msingi huo wa kulinda uhuru wa nchi yetu. Nami kwa kuwa nimetoka CCM, nimejitahidi kuendeleza msimamo huo. Ninyi wenyewe ni mashahidi, ndugu zangu. Hivi karibuni, kufuatia na kuibuka kwa ugonjwa wa korona, yalitolewa maelekezo kwamba kila nchi ifunge mipaka yake na iwazuie raia wake kutoka nje. Lakini sisi tukasema hapana, tutamtanguliza Mungu wetu katika kupambana na ugonjwa huo wa korona, na hatimaye tumeweza kushinda. Nilifanya haya kwa kuzingatia misingi tuliyoachiwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika kulinda uhuru wa taifa letu. Mtakumbuka kuwa tulipoamua kumtanguliza Mwenyezi Mungu mbele, walijitokeza baadhi ya kutupinga na wengine walifanya juhudi kubwa sana za kuitangaza vibaya nchi yetu kimataifa. Mtakumbuka baadhi yao walidiriki hadi kutoka nje ya bunge. Hivi sasa watu hao wapo kwenye kampeni, wagombea urais na wengine ubunge. Mnakwenda kwenye mkusanyiko mikubwa, hawavai tena barakoa, lakini cha ajabu sana hawajawahi kujitokeza hadharani kuiambia dunia kwamba korona haipo Tanzania. Hivyo basi, uchaguzi wa mwaka huu utatoa fursa kwa Watanzania kuwakataa Vibaraka hawa. Kawe oye! Tanzania oye! Swala la pili ambalo baba wa taifa ametuachia ni amani na utulivu. Hii ni tunu kubwa tuliyoachiwa na baba wa taifa, ni amani na utulivu. Baba wa taifa alipenda sana amani. Katika kipindi chote cha uhai wake alipigania amani ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu. Mtakumbuka kuwa wakati mauti yanamkuta mwaka 1999 alikuwa msuluhishi wa mgogoro nchini Burundi. Hii inadhihirisha kwamba baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipenda sana amani na utulivu. Mmewasikia baadhi ya wagombea wakitoa maneno ya kuashiria vurugu na kutaka kuhatarisha amani ya nchi yetu. Niwaombe sana ndugu zangu wa Tanzania, tuwakatae watu hawa. Kamwe tusikubali kufarakanishwa. Tukumbuke kuwa amani ikitoweka, sisi wa Tanzania hatutakuwa na mahali pa kukimbilia, maana hata majirani zetu wanatutegemea sisi. Wanapofarakana huwa wanakimbilia Tanzania, na kwa bahati mbaya amani ikitoweka, watakaoathirika zaidi ni watoto, wakina mama, wazee na kadhalika. Hivyo basi, narudia tena kuwasihi Watanzania, tuitunze amani yetu. Kama mnavyofahamu, wengi wenye nia ya kutaka kuchochea vurugu na kuivuruga amani yetu wanapo mahali pa kukimbilia. Tuitunze amani ya Watanzania. Wanapokuja watu kuambia tufanye haya, tufanye haya, tuyafanye haya, tuwapuuze, kwa sababu amani ndiyo msingi wa maendeleo ya kiuchumi wa taifa letu. Swala la tatu ambalo baba wa taifa alituachia ni umoja na mshikamano. Baba wa taifa alituachia umoja na mshikamano wa taifa hili. Kama mnavyofahamu, nchi yetu ina makabila zaidi ya 121 na watu wa dini na rangi mbalimbali, lakini baba wa taifa aliweza kuyaunganisha makundi.